Kwa sasa tunahamasishwa sana kuhusiana na kuachana na kufanya kilimo cha mazoea na kuweza kufanya kilimo biashara, kwa sababu kilimo biashara ni unapofanya kilimo biashara kivyovyote vile, basi inakuwezesha wewe mkulima kuweza kunufaika au kuweza kupata faida kutokana na kilimo ambacho unakifanya. Na haijaishia hapo, kuna mifano mingi sana tukiona watu wengi ambao tayari wanafanya kilimo biashara wameshapiga hatua sana na wengine wanapata matokeo mazuri sana. Tumeona watu maarufu, watu mashuhuri, watu wa kawaida, watu wenye mitaji mikubwa na watu wenye mitaji midogo, wote kwa ujumla wanafanya kilimo biashara na kwa namna moja au nyingine wamekuwa mifano mizuri kwa kuwa wamepiga hatua kutokana na kilimo ambacho wanakifanya. Lakini bado watu wanajiuliza na wanahisi labda hiki kilimo biashara ni kitu gani na mtu unawezaje kufanya, au labda ni kilimo ambacho unatakiwa uwe na pesa nyingi ndio uweze kukifanya. Kwa hiyo ni kweli tunahamasishwa, lakini hatuelezwi ni namna gani ambavyo wewe kama mkulima mdogo au mkulima ambaye unaanza unawezaje ukapata wazo bora au ukaanzaje ili uweze kufanya kilimo biashara. Sasa mimi kama mtaalamu wa kilimo katika kipindi cha leo nataka nikueleze vitu vichache tu, vitu kama 8 ambavyo wewe ukizingatia basi vinaweza vikakusababisha wewe kuweza kupata wazo bora la kilimo biashara na pengine ukaweza kuanza kilimo biashara kwa manufaa zaidi. Kwa hiyo kwanza na ambacho kitakusaidia kwanza ni kwa kujifunza kutoka kwa watu wengine.
Sasa kitu cha twende pamoja.
Na hapa nazungumzia kujifunza kutoka kwa wafugaji ambao tayari wameishaanza kufanya, kujifunza kutoka kwa wafugaji ambao tayari wameendelea, hata pia kujifunza kwa watu ambao tayari wameisha feli kwenye hicho kilimo au kwenye sekta nzima ya kilimo na ufugaji. Kwa sababu unapokuwa unajifunza kutoka kwa watu tofauti tofauti na kusaidia kufahamu ni nini ambacho kimewafanya wafanikiwe, lakini nini ambacho kimewafanya kurahisisha prosesi zao nzima za kilimo na ufugaji, lakini pia hata kufahamu nini ambacho kiliwafanya wafeli na hivyo kuchukua tahadhari au kuchukua hatua na pengine wewe usije ukafeli. Sasa hivi kujifunza ni rahisi sana. Sasa hivi dunia teknolojia imekuwa, sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Unaweza ukajifunza kwa watu ambao wanafanya kwa kuwaona moja kwa moja. Unaweza ukalipia ada katika mafunzo mbalimbali ukaweza kujifunza na kupata maarifa ambayo ni genuine. Unaweza ukajifunza kutoka kwa wafugaji ambao wameendelea, lakini pia unaweza ukajifunza kutoka kwa mitandao mbalimbali. Kuna watu ambao wamejifunza kutoka katika mitandao na kuna watu ambao wamejifunza kutoka kwa watu na wamefanya vizuri na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba jifunze kwa watu wengine ambao tayari wameshafanya na ambao wameshafanyikiwa na hata walioferi, ili kuweza kukupa maarifa na kuweza kusaidia wewe kuweza kuja na kitu ambacho ni bora zaidi ukikompea na hivi vitu vingine. Na kitu cha pili pia ni kwa kutumia historia ya matatizo au changamoto ambazo tayari zimeshajitokeza. Tunafahamu popote kwenye changamoto ndipo ambapo fursa ipo. Hakuna fursa ambayo inaweza ikaitengeneza kama hakuna tatizo ambalo unalisolve. Na tunapozungumzia kilimo biashara au tunapozungumzia kilimo na ufugaji kibiashara, sio tu kuweza kuingia moja kwa moja shambani, hapana, au kuweza kufuga moja kwa moja, lakini ni kuongeza thamani katika mnyororo mzima wa sekta ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo wewe kwa mfano unafahamu katika eneo lako labda kuna changamoto hii ambayo inatakiwa isoviwe. Kwa mfano labda unakuta kuna wakulima wengi lakini hawana pembejeo ambazo ni bora. Sio lazima uende uingie shambani moja kwa moja, hapana. Unaweza ukatafuta tu ukajiposition, either ukawa labda ni muuzaji wa mbegu au labda ukawa ni mzalishaji wa mbegu. Cha msingi tu ni kwa kujifunza au kutazama changamoto ambazo zinajitokeza mara kwa mara, na wewe unaweza ukazisolve na ukaja na kitu ambacho ni bora na hatimaye ikawa ni wazo bora sana la kilimo biashara. Njia nyingine ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kufanya kilimo biashara ni kwa kuziba pengo ambalo lililopo. Tunafahamu kwamba kitu ambacho ni kipya au ubunifu mpya kivyovyote vile huo unafanya vizuri, lakini Mtu ambaye anaziba pengo katika kitu ambacho tayari kipo ndio yule ambaye anafanya vizuri zaidi. Kwa maana kwamba biashara inayofanya vizuri sio ile ambayo ni mpya sana, lakini ile ambayo inakuja kuziba pengo katika kitu ambacho kipo ndio hiyo inafanya vizuri sana. Mfano, tuchukulie mfano labda sasa hivi tunafahamu kila mtu anafuga nguruwe na labda anajua ili uweze kupata matokeo mazuri na ili uweze kupata faida katika ufugaji wako ni lazima uwe na mbegu bora, lakini sio mbegu bora tu, lazima uwe na chakula bora, lakini pia lazima uwe na banda bora. Hiyo kila mtu anafahamu na kila mtu ana struggle kuweza kupata hivyo vitu ili aweze kufanya ufugaji bora wa nguruwe. Lakini tunafahamu kwamba upatikanaji wa hivyo vitu, upatikanaji wa malighafi za chakula, upatikanaji wa formula nzuri za chakula, upatikanaji wa vyakula bora, upatikanaji wa mbegu bora bado ni changamoto. Watu wengi sana wanatamani kupata hivyo vitu, lakini upatikanaji wake either ni mgumu sana au ni ghali sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiposition hapo katikati, badala ya kwenda kuwa competent au kuweza, badala ya kwenda kushindana na wakulima wengine, unaweza ukajiposition hapo kwamba ukaweza kusolve ile gap ambalo lipo, na kivyovyote vile itakuwezesha wewe kuweza kufanyikiwa. Kwa sababu tunavyozungumza, kama nilivyosema mwanzo, kilimo sio lazima kuingia moja kwa moja shambani, lakini ni kuweza kuongeza thamani. Kwa hiyo ni kweli ufugaji kila mtu anatamani kufuga bora, lakini upatikanaji wa mbegu unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ukijiposition pale, kivyovyote vile inaweza kusaidia wewe kuweza kupata manufaa au kuweza kupata faida katika ufugaji unaofanya. Kwa hiyo huo ni mfano tu. Kuna namna nyingi ambayo unaweza ukafanya. Cha msingi tu ni kuja na ubunifu au kuja na kitu ambacho kinaweza kuziba pengo la kitu ambacho tayari kipo au tatizo ambalo tayari limeshajitokeza. Na kitu kingine pia ambacho kinaweza kukusaidia pia ni kwa kurudisha kitu ambacho kimeshapoteza thamani au kimeshapoteza reputation. Na maana gani kusema hii? Kwa sababu mtu anaweza kujiuliza kwa nini nifanye hivyo? Tuchukulie mfano, tunafahamu kwamba miaka miwili mitatu hapa nyuma kila mtu alikuwa anaambiwa au anahamasishwa kuhusiana na kulima pilipili kichaa. Kwa sababu kipindi kile ndio zao ambalo lilikuwa liko on peak na lilikuwa ina bei nzuri na kila mtu alikuwa anatamani kulima na alikuwa anapata pesa, na watu wengi sana wametengeneza pesa kupitia hicho kilimo. Lakini tu suddenly au ghafla tu likaporomoka na wateja wakakosekana na watu wakaanza kulia, watu wamelima maekari na maekari lakini hakuna mtu wa kununua. Kwa hiyo ninaposema kurudisha kitu ambacho tayari kimeshapotea, sio lazima wewe uanze kuingia katika kilimo. Hakikisha kwamba unaweza ukatafuta matumizi ya hicho kitu. Huo ni mfano tu kwenye pilipili, lakini unaweza ukatafuta matumizi ya kitu ambacho tayari kinaonekana hakina thamani, na baada ya kuitafuta pia wewe ukaongeza thamani na pia ukakirudisha katika soko. Kwanza hiyo itakusaidia kwanza kitu kimoja, kwa sababu kwanza kuna watu ambao tayari wameshafanya hicho kilimo na wamekata tamaa, kwa hiyo wako radhi kuweza kuuza kwa bei ya hasara. Kwa hiyo ni advantage kwako wewe pia. Lakini pia kunakuwa hakuna competition kubwa, kwa sababu watu tayari wameshapoteza imani na hicho kitu. Kwa hiyo cha msingi tu ni kufikiria kwa makini ni kitu gani ambacho kimepoteza thamani, kufikiria namna gani ambayo unaweza ukakirudisha na kukifanya kwa userious na kuweza kukuletea faida. Hiyo ni njia nyingine ambayo ndugu mpenzi mtazamaji ukitumia pia inaweza ikakusaidia sana. Na njia nyingine pia ni kwa kuhusisha teknolojia. Tunafahamu zamani watu tulikuwa tunafanya kilimo au ufugaji kizamani, hata matokeo yetu yalikuwa ni mabaya. Watu wengi walikuwa wanafanya, wanalima ekari 100 lakini wanapata matokeo madogo sana. Lakini siku hizi teknolojia imekuja kurahisisha vitu vingi sana. Kwanza imekuja kurahisisha process nzima ya kazi, lakini pia imekuja kusaidia kuongeza ufanisi, imekuja kusaidia kuongeza ubora wa mazao na vitu kadha wa kadha katika promotion na vitu vingine. Kwa hiyo hakikisha kama unafikiria kitu cha kufanya katika sekta ya kilimo na ufugaji, hakikisha pia unahusisha teknolojia, kwa sababu bila teknolojia kivyovyote vile itakuwa ni ngumu na utaweza kujikuta bado uko nyuma. Vitu ambavyo ni rahisi kuvifanya basi wewe ukatumia ugumu sana katika kuvifanya, na aidha labda ukatumia gharama nyingi na muda mrefu sana katika kufanya. Kwa hiyo hakikisha unatafuta kitu ambacho unahusisha teknolojia, na hiyo teknolojia kivyovyote vile inaweza ku-upgrade na kufanya wewe kuweza kufanya kilimo au ufugaji kibiashara.
Na mwisho kabisa kuna njia nyingi sana, lakini kwa haraka haraka tu nilisema nataka nikupe dondoo au nikupe baadhi ya njia ambazo wewe kama mfugaji mpya au mkulima mpya ukizitumia zinaweza kusaidia. Mwisho kabisa ni kwa kujihusisha au kuchangamana au hata kwa kuwauliza wadau mbalimbali katika sekta nzima ya kilimo na ufugaji. Tunafahamu tukisema wadau tunamaanisha watu tofauti tofauti. Kuna wauzaji wa mbegu, kuna wauzaji wa vifaa mbalimbali, kuna wakulima wenyewe, kuna wataalamu, kuna serikali na vitu na wadau wengine mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha pia unatafuta taarifa, lakini pia unajihusisha na hao watu kwa sababu mara zote wao wanakuwa ni creative, lakini pia wanakuwa na taarifa za kutosha na wanakuwa wanafahamu mambo mengi kuhusiana na kilimo na ufugaji. Kwa hiyo kwa kuchangamana nao, kwa kujihusisha nao pia itakusaidia wewe kuweza kubrainstorm, lakini pia kuweza kupata mawazo mengi ambayo wewe kivyovyote vile itakusaidia kuchakata na kuja na wazo ambalo ni bora zaidi na wazo ambalo litakusaidia zaidi katika kufanya kilimo kibiashara. Ni hicho tu kwa leo nitaka nikujuze. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo tu nitaka nikujuze hicho kwa ufupi. Kwa hiyo ni tumaini langu umefahamu. Cha msingi hapo chini kuna namba zetu, kuna mawasiliano yetu, unaweza kututafuta kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya consultation na kuweza kuzungumza ziada. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante kwa kuwa nami na mpaka siku nyingine.